Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Chama cha Kijamii CCK, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, NCCR Mageuzi, NLD na UDPP kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019. Utangulizi. Uchaguzi wa serikali za mitaa ulitangazwa kufanyika tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2019, na baada ya tangazo hilo vyama vyetu vilishiriki kwenye michakato mbalimbali ikiwemo kuandikisha wapiga kura, kuteua wagombea na wagombea kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali. Ilipofikia zoezi la kuchukua fomu, ndipo maeneo mengi ya nchi tukashuhudia wagombea wa vyama vya upinzani wakinyimwa fomu za kugombea, kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kufunga ofisi na kuondoka na au kuambia kuwa wanasubiri kupatiwa fomu kutoka kwa wasimamizi wa uchaguzi. Kwenye baadhi ya maeneo ambapo wagombea walifanikiwa kuchukua na kurejesha fomu za kugombea nafasi mbalimbali, ilipofika siku moja kabla ya siku ya uteuzi, tulianza kushuhudia wagombea wetu wakienguliwa bila kufuatwa kanuni na taratibu za uchaguzi. Wengine fomu zao kughushiwa kwa kuongezewa herufi mbele ya majina yao waliokuwa wamejaza kwenye fomu au tarakimu kwenye kipengele cha tarehe za kuzaliwa na kadhalika. Wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi walitumia sababu mbalimbali ambazo walizisababisha wao kwa kuharibu fomu za wagombea kama kigezo cha kuwaengua bila hata kusubiri wagombea hao kuwekewa mapingamizi na wagombea wa vyama vingine, jambo lililopelekea zaidi ya asilimia 95 ya wagombea wetu wote waliofanikiwa kurejesha fomu kuenguliwa kugombea nchi nzima. Baada ya hali hiyo, vyama vya CHADEMA, ACT Wazalendo, CHAUMMA, CCK, NCCR Mageuzi, CUF, UPDP na NLD vilitoa matamko ya kujitoa kwenye uchaguzi huo kutokana na ukiukwaji mkubwa wa kanuni na sheria za kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Baada ya vyama tajwa kujitoa kushiriki uchaguzi huo, serikali kwa upande wake ilitoa matamko mbalimbali ambayo yalikuwa yakitofautiana na kujichanganya, pamoja na ukweli kuwa yalikuwa yakitolewa na mtu mmoja tu ambaye ni waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Suleiman Jafo. Baada ya wagombea wa vyama tajwa kujitoa kwenye uchaguzi huo, wagombea wake waliwajulisha wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kuhusu kujitoa kwenye uchaguzi, na kwa ngazi ya taifa baadhi ya vyama vilimjulisha waziri wa TAMISEMI kwa barua kuhusu kujitoa kwao katika kuendelea na uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019. Baada ya vyama kujitoa, ilisababisha wagombea ambao watasalia katika uchaguzi huu kuwa wa chama kimoja pekee cha CCM nchi nzima. Maelezo ya kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa ngazi ya vijiji, vitongoji na mitaa za mwaka 2019. Kanuni kwanza, kanuni ya 18 na 19 in bracket 1 imeweka utaratibu kuwa endapo siku ya uteuzi kutakuwa na mgombea mmoja alijitokeza katika kugombea nafasi ya wenyekiti na mwombaji huyo akateuliwa, msimamizi msaidizi wa uchaguzi atamtangaza mwombaji huyo kuwa ni mshindi wa nafasi iliyoombwa kugombea kwa kupita bila kupingwa. Pili, kanuni ya 19 tu inaelezea hivyo hivyo kwa wajumbe wa serikali ya mtaa au kijiji kuwa watatangaza kupita bila kupingwa endapo hakutakuwa na wagombea wa vyama pekee vingine. Tatu, kanuni ya 20(1) imeweka utaratibu wa wagombea kujitoa baada ya uteuzi kufanyika, na nanukuu, endapo baada ya uteuzi kufanyika Mgombea aliyeteuliwa kugombea nafasi ya wenyekiti wa mtaa atajitoa, msimamizi msaidizi wa uchaguzi atatengua uteuzi wa mgombea huyo. 4. Kanuni ya 20 kwenye mabano 2 inaweka wazi kuwa endapo, na nukuu, endapo baada ya uteuzi kufanyika mgombea aliyeteuliwa kugombea nafasi ya wenyekiti wa mtaa atajitoa na kubaki mgombea mmoja wa nafasi hiyo, msimamizi msaidizi wa uchaguzi atamtangaza mgombea aliyebaki kwa mshindi wa nafasi iliyoombwa kwa kupita bila kupingwa. Mwisho wa kunukuu. Kanuni ya 20 kwenye mabano 3 imeweka utaratibu kama huo huo kwa wagombea wa nafasi za ujumbe wa serikali za mitaa na vijiji wa kupita bila kupingwa. 6. Kanuni ya 27 kwenye mabano 2 imeweka utaratibu wa kuvitaka vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi huo kuwasilisha ratiba za kampeni kwa msimamizi wa uchaguzi siku 7 kabla ya siku ya kampeni. Baada ya vyama vyetu kujitoa, hatukuwasilisha ratiba za kampeni na hivyo hatupo kwenye ratiba hiyo. Msimamo wa vyama vyetu. Hii ndio mwisho sasa. Tunahitimisha kwa kutoa msimamo wa vyama vyetu. Kwanza, hatutashiriki kwa vyovyote. Hatutashiriki kwa vyovyote vile kwenye kampeni na uchaguzi huu unaoenda kinyume na kanuni za chaguzi, na hivyo tunawataka wanachama, wafuasi na wapenda amani wote katika taifa letu kutoshiriki katika kampeni na kinachoitwa uchaguzi. Pili, uchaguzi huu ufutwe na mchakato wake uanze upya kwa mustakabali wa amani ya taifa letu. Tatu, tunaotoa wito kwa umma wa Tanzania ujiandae kwa maelekezo yoyote yatakayotolewa baada ya mashauriano yanayoendelea miongoni mwa vyama na makundi mengine ya kijamii. Nne, tunataka mchakato wa kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi ambayo itakuwa na jukumu la kusimamia uchaguzi zote nchini uanze mara moja. Tano na mwisho, tumetambua kauli na wito uliotolewa na baadhi ya viongozi wastaafu na viongozi wa dini nchini. Hivyo tunawaomba wachukue hatua za kuingilia kati mapema kuinusuru amani ya taifa letu. Tamko hili limetolewa leo tarehe 16 Novemba mwaka 2019.
Chama cha Wananchi CUF kimetoa msimamo vile vile na wenyewe kujitoa kwenye uchaguzi huu. Na leo katika kuita kikao hiki tumeita viongozi mbalimbali wa vyama ambavyo vimejisusia uchaguzi huu. Wapo viongozi ambao hawako hapa lakini wako kwenye tamko kwa sababu walituma salamu ya kwamba wanaunga mkono jambo hili, ila wana sababu nyingine ambazo zimefanya wasiwepo hapa, kama ambavyo mnaona kwenye orodha kipo chama cha NCCR Mageuzi vile vile katika orodha, lakini hawaonekani hapa. Naamini vile vile katika hatua mwafaka, iwapo chama cha wananchi CUF kitaona ipo haja ya kushiriki na viongozi wakaona ipo haja ya kushirikisha vyama vyote vingine ambavyo vimetoa msimamo kama huu, basi mtawaona vile vile katika hatua hiyo na wenyewe. Lakini katika hatua ya sasa tuliita vyama na vyama vilivyofika ni hivi ambavyo viko hapa mbele yetu. Na kama ambavyo mmeona na mmesikia kwenye tamko la viongozi, viongozi wamesema bayana kwamba vyama vyetu vinaendelea na mashauriano, na pindi mashauriano yatakapokamilika, na imesema bayana kwamba mashauriano haya yanahusu vile vile mashauriano na makundi mengine, yani nje ya vyama hivi na makundi mengine. Sasa vuguvugu hili la kudai tume huru, la kudai uchaguzi ufutwe, la kutekeleza yote haya viongozi ambayo wameeleza na hatua mbalimbali ambazo zitaelekeza umma, ni vuguvugu ambayo inahitaji kujumuisha makundi mengi zaidi. Kwa mashauriano ya viongozi yakiendelea yakikamilika na mashauriano ya makundi mengine, mtaelezwa vile vile vyama vingine na makundi mengine ambayo vitashiriki mchakato huu. Asante.
Tunataka kujua kauli, mmepanga kuwashirikisha CUF katika jambo hili?
Kimsingi tunapanga kushirikisha makundi yote katika jamii ambayo yanakubaliana na rai ya kutaka tume huru, ya kutaka uchaguzi huu ufutwe, ya kutaka Haya ambayo yameelezwa na viongozi, hizi hatua mbalimbali ziweze kutekelezwa. Kwa hivyo vuteni subira tu, wanahabari na wananchi, pindi viongozi wakikamilisha majadiliano na mashauriano na makundi mengine, mtaelezwa ni makundi yapi ambayo yatashirikishwa katika huu mchakato mzima. Kwa hiyo nisisitize tu kwamba jambo hili la kudai tume huru, jambo hili la kutaka uchaguzi ufutwe lina maslahi kwa vyama vingi vya upinzani na makundi mengine ya kijamii, vina maslahi kwa Watanzania walio wengi. Kwa hiyo vyama vyetu hivi vilivyoko kwenye ushirikiano vitashirikisha makundi yote kadiri ambavyo yatakuwa na utayari. Kwa ni vyema vile vile ukaenda kuwahoji wenzetu wa CUF kama wako na utayari wa kushiriki mchakato huu katika hatua zote, na sio CUF tu. Nendeni hata mkazihoji asasi za kiraia, taasisi mbalimbali. Tayari kumeshaonekana uvunjifu mkubwa wa kanuni na haki za kidemokrasia katika uchaguzi huu. Ni vyema kila ambaye yuko tayari kujitokeza ajitokeze hadharani, na ndio maana viongozi kwenye tamko hili wametoa mwito vile vile kwamba wametambua kuna baadhi ya viongozi wa dini wametoa kauli, kuna baadhi ya viongozi wa staff wametoa kauli, na vyama vimeomba vile vile yoyote mwingine ambaye anaona kwamba jambo hili linahitaji kauli yake aweze kutoa kauli na aweze kuchukua hatua ambazo zitawezesha haya ambayo vyama vimeomba, ikiwemo tume huru ya uchaguzi na uchaguzi kufutwa, yakatekelezwa, akafanya hivyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.